Dar es Salaam ina njia, ina maeneo, ina sehemu nyingi za kuweza kufurahia, za kuweza kuenjoy. Yaani tukizungumzia ule utalii wa ndani, basi hauwezi ukaisahau mapafu ya jiji la Dar es Salaam. Ni maeneo fulani hivi ambapo kiukweli ukifika una enjoy kweli kweli na unapata hewa safi kabisa pasipo shaka. Na mimi leo nimeamua kutembelea hapa mapafu ya jiji la Dar es Salaam, na ukitazama hapa ni bwawa fulani hivi ambalo ni amazing kabisa, ambapo ukitizama mwonekano wake ni wa hali ya juu, mwonekano wake unavutia na kikweli nimeweza kufurahia. Kuna hewa safi, kuna misitu kama hivi unavyoona. Ni hapa hapa jiji la Dar es Salaam. Kwambie ukifika Gongo la Mboto na nyosha mbele kidogo, ndo sehemu hiyo inaitwa mapafu ya jiji la Dar es Salaam, na tunahakikisha kabisa nikasema hapa kunywa Pepsi kidogo. Tunahakikisha hapa tunakujuza mambo kama haya muhimu ambayo pengine wewe mwenyewe ungetamani kwamba lini mimi niweze kufika mapafu ya jiji la Dar es Salaam, lini niweze kufika sehemu ambayo naweza nikapata hewa safi nikapumzika. Ni mapafu ya jiji la Dar es Salaam. Unaweza ukaja na mwenzio, unaweza ukaja na familia kwa ajili ya ku refresh mind kabisa, kuhakikisha kwamba unaweza kufurahia siku, unaweza ukajipa holiday, kwa sababu tunapitia mengi sana, tunapitia mengi sana ambayo yanaumiza moyo, lakini ukija sehemu hii kiukweli una relax, una enjoy bwana na unatazama, yes, unakuwa una enjoy namna hiyo. Na mimi hapa nakuonyesha mfano huo ni msitu ambao ukiutazama ni wa kijani kabisa, kijani kibichi, yani unafurahia hewa safi, unafurahia macho yanaona vitu vizuri kama hivyo, yani kila kitu kiko safi kabisa na una enjoy kabisa mtu wangu. Na sisi kama Mashwishwi TV, moja kati ya sababu ya kuendelea kuwa pamoja na ninyi ni kuhakikisha tu tunakupa baadhi ya vitu sehemu muhimu ambapo wewe unaweza ukaenjoy, ukafurahia. Na hili ndilo bango letu ambalo limeandika, ukitazama hapa huduma za misitu jiji Tanzania, kwambia mapafu ya jiji la Dar es Salaam. Una enjoy, unafurahi, unaifurahia siku kabisa. Mimi naitwa Hilary ambaye nimeweza kidogo.